Katika mchezo unaokuja. Kwa hiyo timu zote zinapaswa kuwa makini, kwa maana Yanga kuwa makini kuto kuzoeleka, lakini pia kwa Polisi kuwa makini, kwa maana ya Simba ambaye tayari ametoka kujeruhiwa.
Prince Kishamba, sidhani kama kuna sababu ya kutokutufanya mimi pamoja na Privadinho kushindwa kuelekea pale Arusha kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya kikosi cha Polisi Tanzania. Kutoka hapa Mkwakwani, mimi ni Nasibu Mkomwa na mwenzangu ni Privadinho. Tukutane kesho kwenye hili game.
Ni taarifa wenzetu hao walioko kule mkoani Tanga wakituandalia kwa kirefu zaidi kilichojiri kwenye dakika 90 za Coastal Union ambao walikuwa ni wenyeji wa Yanga. Na nichukue fursa hii pia kuweka sawa mchezo wa Biashara United na Mtibwa Sugar. Mtibwa ndio ambao walikuwa ni wenyeji na Biashara United walikuwa ugenini, na sivyo ilivyokuwa awali kwamba Mtibwa walikuwa ugenini. Kocha Cedric Kaze Edgar amekiri kwamba hawana wa kumlaumu, amewapongeza Coastal Union, walikuwa wazuri kwenye karibu maeneo mengi sana na hatimaye kuibuka kidedea kwenye mchezo wa leo, lakini pia akisema wanakwenda kujipanga, wana mchezo mgumu siku ya Jumapili ugenini pia pale Sheikh Amri Abeid Arusha dhidi ya timu ya Polisi Tanzania.
Ni fair credit kwa namna ambavyo Coastal wamecheza hii leo. Walikuwa superb katika maeneo yote. Ukiangalia eneo lao la goalkeeping, ukiangalia defenders wao, namna ambavyo walikuwa wanajipanga, namna gani ambavyo walikuwa wanaweza kukabiliana na wachezaji wenye maumbo makubwa kama kina Michael Sarpong, lakini kudhibiti kwa kiasi kikubwa sana mienendo ya Fiston Abdul Razak ambaye alikuwa ameanza kwenye midfield transition yao walikuwa wakai sana mipira na zaidi walikuwa wanatumia sana mawinga wao Amadi Majimengi pamoja na Msagati ambao ukiangalia walikuwa na silaha mbili kubwa na zili win kwa kiasi kikubwa sana Coast kuweza kuwa na hatari kubwa katika eneo la mwisho la Yanga. Amadi Majimengi pamoja na nimemwona Msagati naye amefunga goli. Ni wachezaji ambao kwanza walihakikisha mafullback wa Yanga hawawi na madhara na wasogei kwenda kupiga cross za wachezaji wa Yanga katika eneo la ushambuliaji, kwa maana ya Sarpong baadaye alitoka of course na Abdulrazak kupata mipira hiyo. Na kingine ilikuwa ni mara nyingi wanapofanya mashambulizi viungo wa Coast walikuwa wakiwavuta wachezaji wa Yanga. Nimemsikia hapo Kaze akizungumzia pia hilo, na mwisho wa siku kupitisha mipira pembeni kwa sababu ya kasi ya wachezaji wao wa pembeni. Kwa hiyo mara nyingi unaweza kaona walikuwa wakiingia na kusababisha madhara makubwa sana kwa upande wa Yanga. Kwa hiyo ukiangalia Coast walivyocheza, kulikuwa hakuna nafasi ya wachezaji wa Yanga kujitafakari mara mbili. Yaani upewe nafasi wewe ya kudribble, upewe nafasi wewe ya kukaa na mpira. Mara nyingi walikuwa tunyang'anye mpira tukimbie kwa speed kuelekea katika lango la Yanga. Na unaweza kaona hata aina magoli ambayo wamefunga na inakuhakikishia kwamba Coast walikuwa wanahakikisha kwamba wanaua winga zote za upande wa Yanga. Yanga wanabakia na eneo la midfield, eneo la midfield nalo ilikuwa na changamoto kubwa sana Kwa leo kipindi cha kwanza hawajacheza vizuri.
Kwa leo.
Watu wengi walikuwa wanamuuliza Mukoko yuko wapi, Faisal yuko wapi? Yaani walikuwa wanacheza kwa mchezaji mmoja mmoja kwa uwezo wake, lakini sio kama coordination ya team. Lakini namna ambavyo pia Coastal walikuwa wazuri katika ku break through, kuingia ndani kwa maana kumtawanya Mwamnyeto pamoja na Lamine Moro ili wakapata nafasi ya kuona goalkeeper wa Yanga Shikalo.
Farouk. Mm.
Kwa hiyo approach ya Mwalimu Mgunda ilikuwa ni nzuri na imefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Na kwa Yanga nafikiri alichosema Mwalimu Kaze kwamba credit ziende kwa Coastal Union, namna gani ambavyo waliweza kucheza na mentality ya Yanga, kucheza na mchezaji mmoja mmoja wa Yanga ambao walikuwa ni threat, upande wa Hans, upande wa kushoto, fullback wa kushoto, anajua kabisa Tuisila na kasi. Kwa hiyo namna gani ya kukabiliana naye na mtu mwenye kasi ilikuwa ni ngadu kwa ngadu, kwamba inapopigwa mpira kwa upande wa Tuisila basi yeye yupo naye, kwa maana ile man marking na iliweka out kwa kiasi kikubwa sana. Nafikiri introduction ya Deus Kaseke second half iliwafanya Yanga wakarejea mchezoni kwa kiasi kikubwa sana.
Kabisa.
Na tunajua Kaseke amekuwa na msimu bora mpaka hivi sasa, magoli 6 kwa upande wa Yanga, na ni mtu ambaye katika viwanja kama vya Mkwakwani siku zote huwa anakuofa vitu vingi zaidi kwa sababu ana mazoea ya kucheza katika maeneo yale. Lakini kwa Coastal Union credit sana kwao.
Coutinho, inawezekana hatukuwa sehemu ya kazi, lakini Kaseke alivyoingia Kila mtu aliona kazi ambayo aliingia kuifanya. Inawezekana Kaze hakuwa scout vizuri Coastal Union kwa namna ambavyo alianza leo na mabadiliko ambayo aliyafanya, baadaye tukaanza kuona Yanga ikirudi mchezoni.
Unajua shida ya tactics, Priska, ni kwamba unavyokuwa na mbinu zako unakuwa kuna malengo ambayo umejiwekea. Na unapokuwa umejiwekea malengo unakuwa kuna vitu umevitazamia kuvipata kutoka kwa wachezaji ambao unakuwa umewaanzisha. Sasa tactics huwa zinaendana pia na mwenzako naye anawaza nini. Je, anawaza kukuattack ama anawaza kukuvumilia kidogo ili uwe hivyo. Kwa hiyo unaangalia Kaze ameanza na Michael Sarpong pamoja na Fiston.
Fiston
Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba alikuwa anataka kupita pembeni, obvious, kwa maana ya kumwanzisha pia Faridi Musa na Tuisila Kisinda pembeni, kwa maana ya kwamba wawe wanaleta mipira katikati, Fiston na Sarpong waweze kucheza kwa pamoja. Na hata substitution yeye na kuifanya baada ya Sarpong kuumia haikuwa kumuingiza kiungo, ilikuwa kumuingiza mshambuliaji wa pili ambaye alikuwa ni Yakuba. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Tafsiri ni kwamba alikuwa anataka washambulie sana Coastal Union. Hiyo ndio ilikuwa plani yake, kwa maana kuwa na washambuliaji wengi na kuacha kuwa na viungo wawili, akiamini kwamba kwa namna hiyo anaweza kuwamaliza Coastal. Kumbe mipango yake ikawa imeingia kwenye nafuu ama kwenye yani ikawa imeingia kwenye yani chakula alichokiandaa kikaa kimeangukia vyema kwenye sahani ya Mgunda, kwa sababu naye alichokifanya akasema kwamba Yanga wana hatari kwa maana ya kutumia mabeki wa pembeni ambao ni Jafari pamoja na beki wa kulia yule
ya Mgunda.
Yasin Mustafa pamoja Kibwana.
Yasini, kumradhi, Yasini Mustafa pamoja na Kibwana Shomari, wale wanakimbia kwa pamoja ili waweze kuwasaidia kwa maana ya transition ya wao na washambuliaji wa pembeni, ili waweze kwenda kwa pamoja, na ile eneo inakuwa gumu sana kuwakaba wakiwa kwenye form yao. Nachokifanya ni nini? Nachokifanya ni kwamba na wataka wao kabla hawajanishambulia mimi. Na nachokifanya kingine ni nini? Ameweka viungo wawili, mimi nitatia viungo watatu. Kwa hiyo tafsiri ni kwamba Yanga ikawa imepotezwa katikati na Mukoko pamoja na Faisal wakawa outplayed. Lakini pia tuwasifu sana Coastal Union. Katika mechi ambazo nimeangalia wanacheza na wametulia, ni mechi ya leo. Mpira hawapigi hawabutui, mpira unapigwa chini. Yanga wameteseka sana kwa sababu pasi zote zilikuwa zinaenda chini. Beki wakati anampa kiungo wa kwanza, anapeka kwa kiungo wa pili. Unaona mahesabu, yani sio mpira ambao ni wa rapsha rapsha pa tumebutua tumepeka kulia kushoto. Unaona kabisa Mbwiga anauita mpira
Yule unaitwa mpira sukari.
sukari. Yani unaona njia kwamba hii inatoka kwa huyu itaenda kwa huyu itaenda kwa huyu itafika kwa yule.
Inakuja hapa. Ile inaitwa kampa kampa tena ile. Tonge nyama ile.
Tonge nyama. Kwa hiyo nadhani tuwape credit sana Coastal Union, lakini pia Yanga wamekuwa kwenye run dry, tunasema dry spell kwa muda sasa, kwamba unaangalia mechi zao unaziona kabisa kwamba kuna ukame wa sio wa magoli, ila kuna ukame wa ile ari ambao walikuwepo nayo wakati msimu unaanza, na imeshuka kwa kiwango kikubwa sana. Angalia body language yao wanavyocheza. Unapokuwa unacheza na timu kama Coastal Union, kuna muda kwamba hata kama mbinu zimeenda kushoto, kuna muda unatakiwa players move forward kumtetea kocha wenu. Mpambane kumtetea kocha wenu, lakini ile moyo unauona kwa mchezaji wa mmoja wawili. Sana sana utauona kwa Tonombe. Kuna muda unamuona yuko kwa beki wa kulia, kwa beki wa kushoto, karudi kuwasaidia mabeki wa kati. Kwa hiyo ile lazima iwe ari ya kila mchezaji ndani ya kikosi cha Yanga. Kuna muda kweli mnakumbana na ukame Mbwiga kama timu, na ni sehemu ya michezo na ni sehemu ya soka, lakini body language ya wachezaji wa Yanga haiko vizuri, na hii ni lazima waweze kutambua kwamba kuna nyakati hata kama mbinu za mwalimu zimeenda kushoto, zimeingia mtaroni, lazima kama wachezaji muweze kujiorganize, muwe strong, muende sawa. Lakini kama ulivyosema Priska, wanasema wengi wanasema you don't change your winning team. Kaseke amekuwa
Always Kaseke anaanzaje bench? Yani
hate him or love him, watu wanasema hate him or love him, mpende ama usimpende, ipo kwenye form bora zaidi kwa wachezaji wa Yanga wote.
yupo kwenye na ndio top scorer.
Yeye ndo mchezaji yuko kwenye form bora zaidi, ni mchezaji ambaye anafunga na tukua kumfikiria kama anaweza kuwa mfungaji wa namna hii, lakini inaonekana mfumo wa kazi umemkubali, so uwezo kumweka nje, panga pangua, mruhusu acheze. Na kama Edgar alivyosema, uwanja wa Mkwakwani ni viwanja tunavyovijua, maeneo ambayo ameyazoea, so let the boy play, na nadhani ndio kosa kubwa ambao wamelifanya pia.
Maeneo ambayo Nakumbuka pia hadithi kama hiyo tulizungumza wakati mechi dhidi ya Mtibwa kwamba unamwekaje Mukoko Tonombe nje Ye dhidi ya Kagera.
Kagera.
Unamwekaje Mukoko Tonombe nje? Akaja na kisingizio kazi cha kwamba anafanya rotation in course. It's okay. Lakini the winning team never change. Kabisa. Timu ishakuwa na rhythm.
Au tunasema uti wa mgongo.
Timu ishakuwa na rhythm tayari ya kupata matokeo, alafu wewe kama mwalimu unajaribu kuidisturb wewe mwenyewe kwa kuangalia kwamba unajaribu kumlinda mchezaji.
Uti.
It's okay kwa maana ya kwamba unajaribu kutunza nishati yake kwa ajili ya michezo ambayo wewe unaifikiria, lakini matokeo wasema fanya hesabu zako mapema ili kusudi mwishoni hujue na umekusanya kiasi gani.
Kabisa.
Deus Kaseke anaanzaje bench wakati yeye ndo top scorer kwa upande wa Yanga, ndo amekuwa katika form kwa upande wa Yanga?
Acha kujaribu labda.
Ataka kuwajaribu Coast kwa kuangalia historia ya Coast
Yeah.
Ali underestimate pia.
na Yanga. Sijui wakati mwingine labda sijui na nashindwa kuelewa kwamba ulimuuliza swali zuri sana Coutinho kwamba scouting, yani kwamba miaka 5 hawa hawajashinda, nini ambacho kinatokea? Teams hizo background checks kwamba nini ambacho kimetokea, ni kwamba Coast ni wazuri dhidi ya Yanga, lakini pia unaweza ukafanya evaluation ya msimu huu, Coast kampiga Azam pale kwa kwanza,
Background checks hizo.
Ndio.
safi kabisa.
Ulipaswa kustuka.
Yes, upesa kushtuka. Azam tunamchukulia kama giant pia katika ligi. Kwa hiyo nafika pahala ni mwalimu mwenyewe tactics zake namna gani ambavyo anafanya team selection ili kusudi aweze kupata matokeo. Nimeona kwa Kaze ina mgharimu na itaendelea kumgharimu akiwa katika staili hiyo.
Na tupo kwenye round ya pili, Priska, unajua.
Kuna mechi kama 12, 11 zimebaki.
Zimebaki. Ni round ya lala salama. Ni kipindi ambacho ukiteleza hamna anayekusubiri. Na Priva nimesikia amezungumza neno zuri sana. Kuna timu zinapambana zishuke daraja, mechi haito, hamna hata mechi moja itakuwa rahisi kwako. Kuna timu zinapambana ziweze kubaki kwenye nafasi nzuri, na kuna wachezaji katika kipindi hicho cha timu za chini wanaona ndo kipindi cha kujiuza. Huko hapo kwamba
Kama watoto wa Coast leo wamejiuza leo.
wanaona kabisa kwamba hiki ndo kipindi ambacho mimi nikimnyosha huyu timu nitapanda, hata kama sio Yanga na Simba na Azam, nitasogea either Namungo, nitasogea KMC.
Tachukuliwa na timu nyingine.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya msingi sana vya kuzingatia, lakini all in all Yanga, to be honest, mimi nawaambia ukweli, lazima wachezaji nao wabadilike. Body language yao mimi haijanifurahisha kabisa, kwa maana ya ile kupambana. Kuna muda kocha anapotea, lakini wachezaji ile body language yao huoni kama kuna jitihada ya ziada ya kuweza kumsaidia kocha ndani ya uwanja. So nadhani ni jambo ambalo pia lazima walizungumze kwenye dressing rooms, nahodha lazima na hii sio kazi ya kocha, hii ni kazi ya nahodha kubeba majukumu haya kwamba jamani, tulipofika sasa, no, tunachofanya sio sahihi. Lazima tuibuke, tutoke kwenye kisima kitulichozama, tupambane, lazima tupambane.
Tupambane.
Na sometimes wanasema kwamba nafasi ya kocha ipo na uwezo wa wachezaji upo, lakini spirit, kama una Priska, neno spirit alisemwagi kimasiara. Team spirit ni jambo la msingi sana.
Kuna mtu anasema kwamba inawezekana kocha msaidizi wa Kaze sio sahihi kwake kwa sasa hivi.
Sasa kocha msaidizi anafanya.
Anaheshimu yeye, anasema kwamba inawezekana unbeaten ya Yanga ilikuwa mikononi mwa Mwambusi.
Kwa hiyo kwamba kazi ana mbinu.
Hapana.
Ametumia neno hilo.
Hapana.
Jaribu kama neno, nitakupa mfano mwingine Priska. Napenda kutolea mfano wa Jurgen Klopp, sio? Jurgen Klopp alikuwa na wale wasaidizi wake ambao walikuwa ni vipenzi vyake sana. Mmoja anaitwa Buvac ambaye alikuwa anamuita ndo kichwa chake. Na alivyoondoka watu wengi walijua Liverpool, na aliondoka kwa kutokuelewana. Wengi walijua Liverpool itaingia kwenye matatizo, lakini alivyoondoka ndo kama ikawa blessing in disguise. Yani kama tunasema ni baraka iliyojificha. Liverpool wakaenda kutoa ubingwa wa Ulaya, wakatoa ubingwa wa EPL. So mara nyingi anayehukumiwa, na hata wakiwa na hukumu, kwani wanamhukumu kocha msaidizi?
Ni mkuu.
Kwa hiyo afu unajua
Na ndiye yeye ambaye amependekeza kwa maana ya Nizar, yes, awe sehemu ya benchi la ufundi kwa sababu
nipeni Nizar.
Anisaidie majukumu.
ya Yanga.
Kwa kama Nizar hana uwezo, tuseme kwa mfano kama hana uwezo, ni matokeo ya kocha mwenyewe ambaye yeye alikubali kwamba huyu ananifaa. Umeona? Lakini yeye mtu acheni, na hii ndio tatizo letu sisi. Yaani huwa tunapenda ku point fingers sana, kunyoshana vidole. Kwa nini unaogopa kazi? Mseme kama amekosea.
Na msifie kama kafanya vizuri.
Na msifie kama akafanya vizuri. Lakini kuanza kutafuta walio nyuma ya pazia, sio sahihi. Hapo watakuja waseme manager, kit manager sasa alichagua jezi sio?
Yeah, of course. Kuna maswali mawili kwenye